Unaposema shule unaongelea uwekezaji kwenye elimu. Sasa kupitia hii video tunaenda kuangalia shule bora Tanzania. Hata mtoto awe kilaza kiasi gani au mtoto awe mgumu kuelewa kiasi gani, ni lazima tu atafaulu akipita kwenye hizi shule. Sasa tafadhali twende pamoja kwenye video. Namba 5 ni Moshi International School. Hii ni shule ya kimataifa kama inavyojieleza, yani ni international school. Lakini hii shule watu tofauti tofauti wanasoma hapa, namaanisha watu walio kwenye mataifa mengine wanakuja kusoma hapa. Kwa hiyo mtoto wa Kitanzania akisoma hapa, hii itamsaidia kuexpose au kuwa na exposure au kuwa na mwingiliano na watoto wa international. Kwa mfano, Marekani na mtoto wa Kitanzania wanaweza wakatengeneza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii itamsaidia kujenga network nje ya nchi. Kwa hiyo mtoto akipita hapa Moshi International School, tegemea kuona mambo mazuri. Namba 4 ni St. Jude School. Hii shule inapatikana Arusha, lakini ni miongoni mwa international school zilio bora hapa Tanzania. Mtoto akigraduate au akimaliza hapa anakuwa ana network, hiyo inaitwa connection, na watu sio wa Tanzania tu, lakini watu waliotoka mataifa tofauti tofauti. Lakini pia hii St. Jude School inamjengea mtoto zaidi kufocus na international jobs au kufikiria ajira sio za Tanzania peke yake, hata nje ya Tanzania anakuwa na exposure ya kuja kuajiriwa au kwenda kusoma nje ya Tanzania. Kwa hiyo St. Jude School ni miongoni mwa shule nzuri ziliyopo hapa Tanzania. Namba 3 ni Alliance Francaise. Nisameheni hiyo Francaise kuitamka maana ni Kifaransa kidogo, lakini shule inaitwa Alliance Francaise. Hii shule imejikita zaidi kwenye kufundisha Kifaransa. Hii shule inakuwa inamwandalia mtoto apate exposure na nchi ya Kifaransa, lakini pia hii shule inafanya connection kwenda Ufaransa. Kwa hiyo mtoto akimaliza hapa akijua Kifaransa, kupata jobs au kusoma chuo Ufaransa ni kugusa. Kwa hiyo hii shule inakuwa inamtengenezea mtoto zaidi kwenda kufanya kazi au kusoma nchi za Kifaransa au kwenda Ufaransa zaidi akapate connections. Namba 2 ni St. Constantine International School. Hii pia ni international school, nikimaanisha ni shule ya kimataifa. Hii shule Wajerumani wanasoma hapa, wazungu wanasoma hapa. Kwa hiyo mzazi ukifanikiwa kumpeleka mtoto hapa hii shule ya St. Constantine, atakuwa ana exposure au atakuwa ana network umemtengenezea huyo mtoto. Hata akimaliza huyo mtoto kwenda kusoma chuo ni ngumu sana huyo mtoto akasoma Tanzania, atakuwa ametarget au amefocus kwenda kusoma nje ya Tanzania. Lakini pia hii St. Constantine itakuwa inampa jinsi ya kupata scholarships na kwenda kusoma nje ya Tanzania. Na namba 1 ni International School of Tanganyika, kwa kifupi ni IST. Hii shule inapatikana Dar es Salaam, lakini hii shule ni miongoni mwa shule zilizotoa matajiri wakubwa hapa Tanzania. Matajiri wakubwa wamesoma hapa IST, nikimaanisha International School of Tanganyika. Hii ni shule ya kimataifa, inampa mtoto uwanja wa kutengeneza connections za nje ya nchi. Kwa hiyo akimaliza hapa IST, ni ngumu sana mtoto kukuta anasoma hapa Tanzania. Wengi wao wanakuwa wana target kwenda kusoma nje, kwa sababu wanakuwa wana connection au wana network za kwenda kusoma nje na kwenda kufanya kazi za nje. Kwa hiyo hii shule IST inampa uwanja mpana kidogo mtoto kuwa na exposure ya kwenda nje za nchi. Kwa hiyo ni shule nzuri sana. Shule zipo nyingi sana ambazo ni bora. Shule zipo za kutosha ambazo ni bora. Kwa hiyo kabla haujaenda kumpeleka mtoto, hakikisha unafanya utafiti wewe kama mzazi, mlezi, ili umpeleke mtoto wako apate elimu bora. Lakini elimu bora ni muhimu sana, lakini pia elimu bora ni uwekezaji kwa mtoto wako kwa maisha yake ya mbeleni. Kwa hiyo shule zipo nyingi, kwa hiyo ni wewe tu kufanya utafiti wako ndio umpeleke mtoto akapate elimu bora. Ebwane, till next time we meet, hakikisha unabonyeza subscribe button. Ebwane, salute kwako.